Hii ni leo si leo? Ni leo si leo? Basi ndugu zangu, watu wa Bungoma, watu wa Mount Elgon, watu wa Cheptais, mimi nimefika hapa leo hii Bungoma kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Si ni kweli? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Bungoma na Mount Elgon. Si namna hiyo? Wakati tunasomesha watoto wa Kenya, lazima tusomeshe watoto wa Mount Elgon. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nimefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba wakati tunataka kufanya biashara, hata mama mboga afanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna hygiene. Ni kweli ama si kweli? Hapa Bungoma tunajenga masoko 15 mpya hapa Bungoma. Hii soko yenu ya Cheptais hapa tumewapatia milioni 185 kujenga soko hapa. Soko ya ghorofa 3 itajengwa hapa. Nyie mnanielewa? Ndani kutakuwa na storage, ndani kutakuwa na cold room, ndani kutakuwa na ICT hub. Hata mahali ya kina mama kunyonyesha watoto itakuwa hapo ndani. Ala, si namna hiyo? Kwani kupata mtoto iko makosa? Simama na mtoto hapo aendelee na biashara. Maziwa ikimchoma aende anyonyeshe mtoto arudi biashara, ama namna gani? Na nyinyi wazee mbona mnakaa ati mko innocent? Kwani hawa mama wanatupata watoto peke yao? Ah, wacheni kujifanya bwana. Ama namna gani? Si hawa wanaume ndio responsible? Sasa nyinyi wangwana, tafadhali mimi nawaomba tuwasaidie hawa kina mama, si namna hiyo? Na sio soko hii peke yake. Hapa Mount Elgon tunajenga soko 3. Tunajenga soko 15 kwa sasa, tutaongeza soko ingine 5 hapa Bungoma iwe soko 20. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Na ndio nimekujia hapa leo kwa sababu pia nikitoka hapa tunajenga soko ingine kubwa hapa Chwele. Hapo tumeweka milioni 300 kujenga soko kubwa, kwa sababu hata na nyinyi mnapeleka mazao yenu kule Chwele. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Vile vile mimi nimekuja hii Bungoma leo kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Stima ni ya muhimu sana kwa kila boma, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mlinieleza ya kwamba hii Bungoma haina stima ya kutosha. Mlisema wananchi wengi stima haijafika kwao, ni kweli ama si kweli? Leo mimi niko hapa leo na niko na habari njema kwenu. Watu wa Bungoma, manyumba 26,000 mpya tunawawekea stima. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 2.4 ya kuhakikisha kwamba manyumba 26,000 mpya inawekwa stima Mount Elgon na hapa Bungoma nzima. Tunaelewana? Na wakati tunaweka stima, manyumba inapata mataa, biashara inapata mahali ya kufanya, watu wa welding wanaendelea na biashara, watu wa maduka wanauza mpaka hata usiku, ili tuweze kuinua uchumi na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya mambo ya maji. Leo mimi naenda kuanzisha mradi ya maji hapa chini, kwa sababu tumesema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, tunataka maji masafi yafike kwa manyumba ya wananchi. Nimekuja hapa vile vile maneno ya barabara. Nyinyi mnajua tulikubaliana na nyinyi ile barabara ilikwama pale Maeni, pale Kimilili. Hiyo barabara sasa tumetafuta contractor, nimeweka pesa, itajengwa mpaka ifike Kapsokwony. Alafu barabara ingine iko hapa ya Masaek, ile inaenda KDF mpaka Kaboriot. Hiyo barabara pia nimetafuta pesa, nimetafuta contractor, mimi natuma, alafu nitafuatilia nikuje niangalie kama barabara inasonga mbele. Mount Elgon hoye!
Vile vile nikiwa hapa, watoto wenu wa Cheptais ni watoto wazuri sana. Nimepitia pale shuleni wakaniambia kuna matatizo mbili tatu. Nimewapatia milioni 20 hiyo shule yenu iweze kuamuka. Wewe Fred Kapondi utafuatana na mimi, watoto wao waende mbele. Ama mnatakaje watu wa Mount Elgon? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee na kazi? Hapa Mount Elgon pia tunafanya program ya affordable housing. Hapa Mount Elgon tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 18 ya kujenga masoko, ya kujenga hostels, ya kujenga manyumba ili hawa vijana wetu wapate ajira, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba tutapanga mbinu na hali ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata ajira. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini my friends. Sawa sawa. Program kama hii ya kujenga masoko iko na nafasi ya ajira. Iko nafasi ya engineer, iko nafasi ya plumber, iko nafasi ya carpenter, iko nafasi ya steel fixer, iko nafasi ya carpenter, iko nafasi ya mason. Kila mmoja ajipange. Pale kwa mambo ya ICT hub tumeweka mpango ya digital jobs. Vijana 300,000 Kenya wanafanya hiyo program ya digital jobs, kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Pia tumepanga passport, tumepanga mtaratara mzuri tuhakikishe ya kwamba kila kijana ambaye anapata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya aende huko afanye kazi, atutumie pesa, tusukume uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Vijana 540,000 saa hizi in the last 3 years wanafanya kazi nje ya Kenya. Kwa hivyo wewe kijana, pangana na mbunge wako ujue kufanya kazi nje ya Kenya inahitaji nini. Hata pesa ya kulipa tikiti tumepanga kama serikali, ndio kila kijana ambaye anapata nafasi ya ajira mahali popote, ukipata hapa kwa mjengo ufanye kazi, ukipata kwa mtandao ufanye kazi, ukipata nje ya Kenya ufanye kazi. Bora kila kijana ajisimamie, awe na pesa, alinde familia yake, ajenge uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Bungoma hoye! Kapsokwony hoye! Tumekubaliana? Vijana mnanisikia? Nimewaambia wacha nirudie. Pale kwa affordable housing, pale kwa kujenga masoko, pale kwa kujenga hostels iko nafasi ya ajira. Kwenye digital jobs iko nafasi ya ajira. Kwenye export for overseas jobs iko nafasi ya ajira. Wewe kazi yako ni kujituma. Hakuna kazi itakuja kutafuta nyumbani. Ala. Kwani wewe utangojea nyumbani umelala kwa kitanda, kazi itakutafuta kwa nyumba? Si lazima kila mtu ajitume. Dunia ni kujituma bwana. Maisha ni kujituma bwana. Kwani nyinyi mnafikiri nimekufika aje hapa? Si hata mimi najituma. Alafu kama mimi rais najituma na wewe, si lazima kila mtu ajitume? Wangapi watajituma hapa ni? Ama mnasemaje watu wa Mount Elgon? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Mount Elgon, wakati tunapanga mambo ya Kenya, nyinyi mtakuwa katikati ya hiyo mpango ya Kenya. Wakati tunapanga mambo ya Kenya, Bungoma itakuwa ndani ya hiyo mpango, kwa sababu tumekubaliana hatutaki sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Na msomeshe watoto wenu. Mimi nimeweka pesa nyingi, bilioni 700 kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Kila mtoto tunataka aende shuleni. Walimu wenu wa Cheptais hapa 10 ambao walikuwa katika board of management, sasa nimesema kuanzia next week tutawaajiri kwa TSC. Ndio nyinyi msiwe mnalipa pesa ati ya kulipa walimu. Kazi ya kulipa walimu ni kazi ya serikali. Nyinyi mnanielewa Kapsokwony? Mnanielewa Cheptais? Bungoma mnanielewa? Tulwop Kony mnanielewa? Kapkugo mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Mipango yenu yote tutapanga vizuri. Ya maji tutapanga vizuri, ya barabara tutapanga vizuri. Na nyinyi pia mjiandikishe. Kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA. Ndio ukienda hospitali tuweze kuwa na mpango ya kukulipia gharama ya hospitali. Mumenisikia?
Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Unangoja Yesu arudi? Uko na pesa ya kujilipia hospitali? Unataka kuuza shamba yako? Unataka kuuza ng'ombe yako? Kila mtu afanye nini? Ajiandikishe, kwa sababu nimesema hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 35 inasema health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. And that is our commitment. And that is what universal health coverage is all about. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu matibabu ni ya muhimu, kwa sababu matibabu ni ya muhimu, na ndio nawarai nyinyi wananchi wa Mount Elgon na Bungoma, kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kufikia sasa kwa taifa letu la Kenya tuko na wananchi milioni 30 wamejiandikisha kwa SHA, the highest number of citizens registered on health matters in the Republic of Kenya since independence, kwa sababu tumesema iwe universal. And on the same note, mimi nataka niwaambie matapeli na wakora wale wamezoea mahospitali zetu ya kwamba chuma chenu kimotoni. Kuna wakora na matapeli na watu crooks and conmen and fraudsters wameenda kule Nairobi Hospital. Let me say from here in Mount Elgon, as president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. Wapuzi nyinyi. Sio kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni bwana? Mount Elgon hoye! Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Tumekubaliana? Si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Wale hawana mpango bwana. Si mumesikia jana? Wamekubali ya kwamba mambo ya afya hawana mpango, masomo ya watoto hawana mpango, ajira ya vijana hawana mpango, mambo ya kilimo hawana mpango, mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja, ati mpango yao na sera yao na ajenda yao ati ni William Ruto. Okay. Jamaa, hivyo ndio mnataka? Nyinyi watu wa upinzani, ati mumesema ajenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto.
Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Ama ni aje, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Mnasema tuendelee na Kenya, tuachane na hao wapuzi, tuendelee na Kenya. Kwa hivyo Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Aya, niko hapa na viongozi wengi. Niko hapa na gavana wetu. Ngoja kwanza, hawa kina mama, hawa watu wa soko hawa, hawa watu wa soko, kwa sababu mimi nawajengea soko hapa. Sasa mimi nitawapanga, si ndio? Hawa kina mama wa soko mimi nitawatafutia milioni 1 wapange kwanza, mfanye biashara biashara. Lakini ile siku mimi nakuja kuanzisha hii soko, ile siku mimi nakuja kuanzisha hii soko, nitakuja na stoki yenu ya shilingi milioni 3, nikuje niwapatie mfanye hiyo biashara yenu hapo. Cheptais oye! Kawakasi? Kawakasi? Omi anan momi? Omi anan momi? Ni UDA ama si UDA? Ni Kenya Kwanza ama si Kenya Kwanza?